Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaanza ibada ode. Chukua kiti karibu ya kwa mama huko. Blessing, kamata kiti karibu ya kwa mama. Grace, hakikisha na wewe unaikala kukiti, sawa? Ni mkanisa humo, sio kubebewa. Mkanisa watu hawabebanaji. Mkanisa kila mtu anasikia neno la Mungu. Blessing na Grace, mjikaze mwikae kukiti. Safi sana Ode, ashajikalia yake sehemu mzuri. Joyce kule iko sehemu mzuri na Bushiri mdogo naye na Binego hapo wako sawa. Tunaona wa mwisho wa mama Jane naye anatulia pale, inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Tukiangalia saa zetu zimekwisha kuenea, kwa kusema tuianze ibada yetu, tupandishe bendera kwa ajili ya siku ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye umetembea leo, umefika kwa wakati. Kweli ni jambo la kupendeza na kufurahisha. Kwa hiyo tutakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu kwa kutulinda na kutuchunga mchana kama vile usiku. Wiki yote mzima hii Mungu amekwenda kutuonekania, ametupa uhai, ametulinda na kutuepusha na makusudi ya mwovu shetani. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu. Kwa kumshukuru tutaanza na wimbo wa kumshukuru, baadaye tutakwenda kuingia katika maombezi yetu, maombi ya kwenda kumshukuru Mungu. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru we. Tusimame sote. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote twashukuru we. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru Baba. Niseme nini, niseme nini, Bwana, kwa yote nashukuru. Uhai umetupa, ulinzi umetupa, tuseme nini Bwana, kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini Baba, niseme nini, oh Bwana, ulinzi umetupa na ndoa umetupa, tuseme nini Bwana, kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini, niseme nini, oh Bwana, umetulinda, umelinda wandugu, tunasema asante, tuseme nini Bwana, kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini, niseme nini, oh Bwana, oh niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote twashukuru Twasema asante Baba kwa ulinzi wako kwetu, kwa uhai wako kwetu, kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? O Bwana, nashukuru. Karibu kwa maombi ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi mwema wa kutulinda na kutuchunga. Baba, tunao kila sababu kimbilio ya kulisante jina lako. Baba, tunao kila sababu Jehova ya kulishukuru jina lako kwa sababu ya ulinzi wako mwema, kwa sababu ya wema wako kwetu.
Sifa na heshima ni zako Bwana, maana unastahili, hakuna aliye kama Mungu. Unastahili kupokea sifa na heshima, Mungu.
Unatulinda na kutuchunga mchana kama vile usiku. Unatutetea na kutushindishia na ule mwovu shetani. Tunalishukuru jina lako Bwana kwa kutufikisha mahali hapa kwa muda kama nao. Tazama, sio kwa uwezo wetu wala kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yako Bwana.
Fadhili zako za milele Mungu, unastahili kupokea sifa na heshima, utukufu na heshima Mungu.
Na ndio maana tunasema asante kimbilio, na ndio maana tunakushukuru Yawe kwa jioni ya leo ambayo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuabudu na kukuinua, kwa ajili ya kukutukuza na kusifu.
Acha niseme asante na shukrani, unastahili, hakuna aliye kama Mungu. Sifa na heshima ni zako Bwana,
Tunasema hacha upewe sifa, tunasema hacha uhimidiwe, tunasema hacha utukuzwe.
acha niseme asante na shukrani Mungu. Unastahili kuabudiwa Mungu, unastahili kuabudiwa.
Unastahili Mungu wa kuitwa na kuitika.
Fadhili zako nani wengi atamani kuona muda kama na wengi
Asante Yesu, asante Mwokozi, asante kwa kibali cha kuwa mbele ya uso wako.
ndio maana
Asante kwa kumpa mama huyu, baba huyu na kila mmoja aliye mahali hapa kibali hiki cha kukusanyika siku ya leo.
sifa na heshima ni zako Mungu, unastahili.
Tunalihimidi jina lako na kulitukuza.
Acha niseme asante na shukrani, maana unastahili Mungu, unastahili.
Tazama Bwana, tunakwenda kuianza ibada yetu ya jioni ya leo. Tunahitaji uanze nasi kama vile Alfa na umalize nasi kama vile Omega.
Sifa na heshima
Kila hatua itakayofanyika Bwana ifanyike chini ya uongozi wako, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unaosema ya kwamba mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale yaletao uzima. Haleluya! Ndio wimbo ambao tunatafuta kwenda kuimba. Mwamba uliopasuka ndani ndani yako nijifiche, maji maji yale damu ile itokayo babu, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ya iwe dawa ya kuponya roho yangu na haya kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa hata ningelia sana nako kutenda kazi nyingi singeweza kuokoa wewe umokozi wangu singeweza kuokoa wewe umokozi wangu ndani ndani yangu sina kitu, ushika msalaba hoje mimi unipe sina nguvu nichukue ni muchafu unioshe peke peke yako umokozi ni muchafu unioshe wewe umokozi kwa maisha yangu yote Mwamba uliopasuka ndani yako niti. Karibu kwa kualika damu ya Yesu Kristo itusafishe na kutuosha popote pale ambapo tumeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mungu atukubali na kuturehemu. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunakwenda kualika damu yako ya thamani ipate kwenda kututakasa na kutuosha na kutusafisha. Tunahitaji kibali mbele za uso wako Bwana. Utukubali kimbilio, msaada wa karibu. Utukubali Mungu wa kuitwa na kuitika. Utukubali jemedari. Utukubali Mungu wa kuitwa na kuitika. Tunaalika damu yako Bwana, ikubali ibada ya siku ya leo. Safisha mama, safisha baba, safisha vijana, safisha watoto, safisha kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na wale ambao bado wangali njiani Bwana. Nahitaji wasafishe na kuwaosha kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye mamlaka, kwa damu yako yenye uwezo iliyomwagika msalabani Bwana, ipate kwenda kutakasa na kuosha kila moja, kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujakaa chini, tutaenda kutaja watu hawa wapate kwenda kuombea mahitaji haya, na wao wote watakwenda kuombea kwa pamoja. Mama Angel atakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Mke wa mtumishi wa Mungu Bia Mungu ataalika presence ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Jile atakwenda kuharibu na kuteketeza makusudi yote ya mwovu shetani, atekemea na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nyota atakwenda kuacha mahitaji ya watoto wa Mungu mikononi mwa Mungu. Haleluya. Na watu wote hawa watakwenda kuombea kwa pamoja. Karibu kwa maombi.
Baba, tunakuja kwa mchana wa leo Bwana, tunakaribisha uwepo wako kuonekana machoni mwetu. Tunavunja nguvu za giza kwa mchana wa leo, tunaomba nuru yako na mapenzi yako yatimize kwa mchana wa leo. Tunakuharibu nguvu za giza kwa mchana wa leo. Wewe pekee mtukuze kwa mchana wa leo, uonekane machoni mwetu kwa mchana wa leo. Wewe unatosha, wewe unaenea, hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba uwepo wako kwa ajili yetu, utuonekee kwa mchana wa leo, maana wewe unatosha, wewe unaenea tena siku zote, hakuna mwingine kama wewe Mungu. Waje tukutane kwa mchana wa leo, waje tukutane kwa mchana wa leo, onekane machoni mwetu kwa mchana wa leo. Tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu nguvu za giza, tunavunja nguvu za giza kwa mchana wa leo. Jina lako lionekane kwa mchana wa leo. Asante kwa maana wewe unastahili, asante kwa maana wewe unaenea, utaonekana kwa mchana wa leo Bwana, utukubali kwa mchana wa leo Bwana, utuongoze kwa mchana wa leo, onekana katika ombi lako. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea, utaonekana, utaendelea kutukuza kwa mchana wa leo. Tunaomba uwepo wako na nuru yako, maana wewe unastahili, wewe unaenea, wewe unatosha. Baba, wewe unaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, utuonekane kwa mchana wa leo. Tunaharibu nguvu za giza zote kwa mchana wa leo Bwana. Uonekane katika Asante, kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea, utaendelea kuonekana kuosha
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutapiga makofi na vigeregere kwa kumrudishia Bwana utukufu. Tunaweza tukakaa. Tunaweza tukakaa. Nyota, kama unaweza ukageukia upande wa huko juu kwa unasaidia wandugu wapendwa kuwatafsiria kidogo kidogo ili wawe wanasikiliza. Meshaki Chandra, ambia hao walio nje ya kwamba ni muda wa ibada na inapendeza kwa wakiwa wako ndani zaidi, au mabinti wetu waingie, maana walikuja zamani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika muda mzuri ambao tu ni muda wa kwenda kupokea wageni, maana maandiko matakatifu yanasema nyumba isiyopokea wageni haina nini? Haina baraka. Haleluya. Na nikiangalia angalia, nikichunguza chunguza, ninaona ya kwamba katikati yetu hatuna wageni, isipokuwa tuna wandugu katika Kristo ambao wamekuwa muda mrefu Hawako pamoja nasi au tukiabudu nao pamoja. Kwa hiyo tutakwenda kuwasihi hawa ndio watakwenda kusimama wakipepea mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza na mama yetu hapa ambayo yuko mbele ya medias, atakwenda kusimama na apokee mkutano kwa sababu ya kuwa yuko wiki moja au mbili hayuko pamoja nasi. Karibu mama kwa kupokea mkutano. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pia kumkaribisha Mama Mari, naye atakwenda kusimama na kupepea mkutano. Karibu Mama Mari kwa kusimama na kupepea mkutano. Amen. Bwana amen. Basi tutakwenda kumuomba pia mtumishi wa Mungu Jile. Nitakutaja mtumishi wa Mungu Jile naye pia apate kwenda kusimama na kwenda kupepea mkutano. Karibu kwa kupepea mkutano.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Kwa majina ni Loike Jile. Bo, nikizani imekuwa siku mingi sana siingia, lakini matatizo ni mingi. Lakini kwa leo kabisa nashukuru sana Mungu kwa sababu angali nawalinda na angali nawapatia kibali kabisa cha kukaribisha kazi ya Mungu kabisa. Mungu awabariki sana kwa
Amen. Amen. Basi kwa kumalizia tunakwenda kumuomba mtumishi wa Mungu au tumpokee akishaingia. Haleluya. Basi tutakupokea ukishaingia. Yawezekana yuko na ingine kazi kule nyuma ambayo yuko natumika mtumishi wa Mungu ale, naye tutakwenda kumpokea akishaingia. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri ambao ni wa kushuhudia makuu ya Mungu, yale ambao Mungu amekutendea. Basi karibu kwa kushuhudia Mungu kwa wema wake ili tumwaibishe shetani. Amen. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Dia naona Yesu ana. Oh, ushuhudie tuone Yesu anakupenda. Yesu ana. Ushuhudie tuone Yesu anakupenda. Naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi yawezekana hakuna ambaye amepata muda wa kumshukuru Mungu, wa kusimama na kumshukuru Mungu, lakini nina imani ya kwamba Mungu ametenda maajabu na ametenda makuu katikati yetu. Basi tutakwenda kumsihi mtumishi wa Mungu ale asimame na kwenda kuweka shukrani makuu yote ambayo Mungu yuko anatenda kwa kanisa hili na kwa watoto wote wa kanisa hili mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi.
Asante Mungu, asante Mtakatifu, asante Baba. Tunakushukuru kwa yote makuu ambayo uliotenda, tunayoyaona na sio tusiyoyaona, yaliyokuwa njiani. Baba, tunakushukuru kwa yote. Tunakushukuru kwa neema yako kuweza kutufikisha sisi yote salama na kuweza kutupatia afya. Ni neema yako kubwa Baba sisi kuweza kukua kwa presence yako. Ni neema kubwa sisi kuweza kusikia kama kuna watu ambao ni wazima na wengine walipotea, lakini Baba tunakushukuru kwa sababu tuweza kufika hapa. Ubariki kanisa lako, bariki kazi yote ambayo kanisa inayofanya, bariki watumishi wako, bariki kanisa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi unafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia nyimbo kutoka kwa kwaya yetu. Tunakwenda kualika kwaya kwa wimbo mmoja, na baada ya huo wimbo mmoja watakwenda kuunganisha na sifa na maabudu, na ndipo tutakwenda kuambia watu wasimame. Lakini kwa wakati huu kwanza tutekeleze kusikia wimbo ambao kwaya imekwenda kutuandalia. Tupokee kwaya yetu kwa makofi na vigeregere kwa kumrudishia Mungu utukufu.
Dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Hasha, kijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Yesu, ili mwili wa dhambi uharibiwe, usitumikie dhambi tena. Ili mwili wa dhambi uharibiwe, usitumikie dhambi tena. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Isitawale ndani ya mwili yenu ipatikanayo na mauti. Dhambi isitawale ndani ya mwili yenu ipatikanayo na mauti. Na mkivitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za udhalimu kwa dhambi, lakini mjitoe kwa Mungu kama wenye uhai kwa dhambi, lakini mjitoe kwa Mungu kama wenye uhai. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bali mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Mwabudu Mungu.
Mpaka mahali hapa ambapo ulipo, umwambie asante kwa yote, na ujisikie kuzama kinaganaga kwenye kumwabudu siku ya leo. Umwambie hakuna Mungu kama yeye, nyuma na mbele zake ni yeye tu anayestahili sifa na midomo yetu mchana wa leo. Tunaenda kwa Kiingereza. There is no other God like you. There is no other God like you. There is no other God like you. Oh my Lord, my God. There is no other God like you. There is no other God like you. There is no other God like you. Oh my Lord, my God. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha and Omega. Oh my Lord, my God. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha and Omega. Oh my Lord, my God. We all say thank you, Lord. We all say thank you, Lord. We all say thank you, Lord. Oh my Lord, my God. We all say thank you, Lord. We all say thank you, Lord. We all say thank you, Lord. Oh my Lord, my God. Oh, twasema asante, asante kwa yote, asante. Oh, twasema asante, ewe Mungu. Mwabudu Mungu kwa kinywa chako mpendwa, mrudishie sifa na maabudu kutoka midomoni mwako. Haleluya.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu unastahili. Wacha tukuite kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili Mungu. Tunaingia mkononi mwetu kwa mchana wa leo.
Yesu, tunakushukuru mchana wa leo, tunakuinua msaada wa karibu, tunakutukuza kimbilio, maana mbele na nyuma yako kimbilio hakuna mwingine tunayetegemea.
Unastahili Bwana, Kukuita kwa
Tunaendelea Bwana kukutegemea kila leo Bwana, na hujawahi kutuaibisha kimbilio. Tunasema asante, pokea sifa, pokea shangwe kutoka midomoni mwako, midomoni mwetu Bwana mchana wa leo. Ee Yesu, tunakushukuru sababu kila leo unaendelea kutuonesha kwamba wewe ni Mungu pamoja nasi. Wewe ni Mungu unayeitwa Emanueli kimbilio. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua mchana wa leo. Hatujui Bwana tukusifu namna gani. Kwa pumzi tu Bwana ya uhai Bwana unayetupatia ni miujiza tupu, msaada wa karibu. Asante kimbilio kwa ulinzi Bwana unayetufanyia. Tunasema asante kimbilio, unastahili, unastahili milele na milele, sifa ni zako kimbilio, hakuna aliye kama na wewe. Tunasema asante kimbilio kwa kuona tosha na kuenea ndani ya maisha yetu milele na milele, sifa ni zako. Asante kimbilio, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, uwepo wa Mungu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa kwa maabudu yetu ya siku ya leo. Kama umebarikiwa, pepea, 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 pepea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la siku ya leo, na tunakwenda kumpokea mhubiri wetu wa siku ya leo kwa makofi na vigeregere. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi, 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 makofi.
Chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Hi everyone.
Jambo wapendwa,
It's really, really great to be here again.
kweli ni furaha kubwa kuwa mahali hapa tena.
Although I think I need to lie down after that dancing.
Nadhani nahitajika kujifunza jinsi ya kucheza.
It was fantastic.
Kweli ilikuwa jambo la kupendeza.
It's a real privilege for me to be here with you today.
Ni kibali kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
We will soon be going back to England,
Muda si mrefu tutarudi Uingereza,
but I have treasured these Sundays with you.
lakini nimekwenda kufaidi sana na kutunza hazina kwa hizi siku ambazo nimekuwa pamoja nanyi,
And I will remember these times for a very, very long time.
na nitakwenda kukumbuka nyakati hizi kwa muda mrefu.
Now, last time I spoke about what it means to be a woman of God in our world today.
Na wakati niliposimama nilipata kwenda kufundisha inamaanisha nini kuwa mjakazi wa Mungu katika nyakati zetu hizi.
And remember, my brothers, I said this wasn't a time for you to have a sleep,
Na kumbukeni wapendwa, nilipata kwenda kuambieni ya kwamba huu haukukuwa muda wa nyinyi kulala,
because I know you want to support your sisters as they are women in the world today.
kwa sababu naamini ya kwamba nyinyi mnapenda kwenda kuwasaidieni na kuwaunga mkono wa dada zenu, kama vile inamaanisha nini kuwa mjakazi katika dunia ya kisasa.
And I wonder how it has been for you since I was last here.
Na ninajiuliza imekuwaje tangu mwaka jana, safari yenu imekuwaje tangu nilipokuwa mahali hapa mwaka jana?
And we talked about the blessing of being women of God in our homes,
Kwa sababu tulizungumza jinsi ya kuwa baraka kwa kuwa mwanamke au mjakazi wa Mungu katika familia yako au nyumba yako, ndani ya familia zetu, jamaa zetu,
in our families, in our places of work,
ndani ya nafasi zetu za kufanyizia kazi,
and with friends who do not yet know Jesus.
pamoja na kuwa katikati ya watu au marafiki ambao bado hawajamjua Yesu.
I wonder how it has been for you.
Hivyo sijui imekuwaje kwenu.
It's not easy.
Kweli si rahisi.
And my prayer for us all is that we can learn more and more to be women of God in this world today.
Kwa hiyo maombi yangu kwako ni kwamba siku kwa siku Mungu aendelee kutusaidia kujifunza zaidi na zaidi kuwa wajakazi wa Mungu katika ulimwengu wa kisasa.
So with my friend's testimony, I want to encourage you.
Kwa hiyo kutoka kwenye ushuhuda huo wa rafiki yangu Niki, napenda kuwahimizeni wapendwa,
Men and women, you can make a difference.
wajakazi kwa watumishi, mnaweza mkaleta tofauti.
You have the word of God to encourage you,
Ninyi mnalo neno la Mungu kwa ajili ya kuwahimizeni,
and you have the Holy Spirit to help you.
na mnaye Roho Mtakatifu ambaye yuko pale kwa ajili ya kuwasaidieni.
Isn't that fantastic?
Je, hilo sio jambo la ajabu?
Excellent.
Asante sana.
We're going to think today about how we can be women of God in our church today.
Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumza zaidi jinsi tunavyopaswa kuwa wajakazi wa Mungu katika kanisa letu.
Did you know that Jesus was a bit of a revolutionary in his day?
Unajua, je, haujui ya kwamba Yesu Kristo alifanya mambo tofauti katika wakati wake wa ufunuo?
Women were second class in the Jewish culture.
Na katika mila ya Wayuda wanawake walikuwa kama vile hatua ya pili au kundi la pili.
Men could not talk to women in public.
Ambako katika wakati wa Wayahudi wanaume walikuwa hawaruhusiwi kuzungumza na wanawake katika eneo za umati wa watu.
And a woman would have to walk behind her husband.
Na hivyo katika zamani mwanamke ilimpaswa kusubiri na kwenda nyuma ya mume wake ili kwenda kumuuliza.
And you know that when Jesus was on earth, the Romans were in power.
Na kumbuka ya kwamba wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, Warumi ndio waliokuwa wanatawala ulimwengu huu.
But Jesus treated women differently.
Lakini Yesu alipata kwenda kuwalea wanawake tofauti.
He gave them respect and honor.
Yesu aliwapa wanawake heshima pamoja na adabu.
Jesus would go to a woman and he'd call her my daughter.
Yesu alikuwa akienda kwa wanawake na anamuita mwanangu, binti wangu.
And the early church and apostles like Peter,
Na kanisa za mwanzoni pamoja na mitume kama vile Petro
they did the same. They showed honor and respect to women.
walifanya hivyo hivyo kwa kuonyesha heshima na adabu kwa wamama au wanawake.
And they showed that women have an important part to play in the church.
Na hawa mitume wakaonyesha wazi ya kwamba wanawake wana jukumu fulani au wana jukumu la muhimu la kufanya ndani ya kanisa.
Historians today
Ijapokuwa historia kwa siku ya leo,
say that it was the early Christian church that changed worldview about women.
ambapo historia wanasema ya kwamba ni dini ya kwanza au kanisa ya kwanza ndiyo iliyotofautisha na kubadilisha gisi mwanamke au mafikiria ya gisi mwanamke anavyopaswa kuwa.
We read that Jesus, we know he had 12 disciples that were men,
Tunajua ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12 ambao walikuwa wanaume,
but he also had a team of other people that helped him on the way.
lakini pia alikuwa na kundi la umati wa watu waliokuwa wakimsaidia katika safari yake.
And in Luke we read that some of them were women,
Na katika kitabu cha Luka tunaona wazi ya kwamba katika hilo kundi baadhi ya watu waliokuwa miongoni walikuwa wanawake,
and they supported Jesus in his ministry.
na walimuunga Yesu Kristo mkono katika huduma yake.
And the Apostle Paul also mentions many women that helped him in his ministry.
Na pia Paulo aliwataja wanawake wengi katika waraka zake ambao walimsaidia katika huduma yake.
He mentions women like Phoebe,
Anawataja wanawake kama vile Phoebe, anataja wanawake kama vile Priscilla,
Priscilla, and he calls Priscilla a co-worker.
na anamuita Priscilla mfanyakazi mwenzake.
And there are other names, Junia,
Na kuna majina mengine ya wanawake kama vile Junior, kuna hao wakina Trifina
Tryphena, and others. And he says they are women who work with me.
na hawa na wengine wanawake ambao wanatajwa katika kitabu hiki, ambao Petro anasema hawa ni wanawake ambao wamechapa naye kazi katika Bwana.
So in the Bible, we read that it's important
Katika Biblia tunasoma ya kwamba ni muhimu sana
that us women are involved in church life as well.
ya kwamba sisi wanawake tunajihusisha na tunahusika katika maisha ya kanisa.
So how can I, as a woman today,
Sasa mimi ninawezaje kama vile mwanamke wa siku za leo
be involved in the church today?
kujihusisha katika kanisa kwa siku za leo?
So we're going to look at two things.
Tutakwenda kutazama vitu viwili.
First of all, look at my character, who I am as a woman.
Cha kwanza tutakwenda kutazama tabia zetu au tabia zangu, mimi ni nani kama vile mwanamke.
And secondly, the contribution I can make to church life.
Na cha pili tutakachotazama ni kuhusu contribution au mchango ninaoweza kuchangia kwenye kanisa.
So we're going to look at Titus, a book in the Bible called Titus,
Fungua kitabu chako, tutakwenda kutazama katika kitabu cha Tito 2.
chapter 2. This is one of my favorite chapters in the Bible for how church should be.
Hii ndio chapter moja ambao huwa ninapendezwa nayo na kufurahiwa sana jinsi kanisa inavyopaswa kuwa.
And it's a chapter for men and women.
Na ni andiko linalosema kuhusu wanaume kama vile wanawake.
So, Gilbert, can you read verse 1 to 5?
Tunakwenda kusoma Tito 2:1 hadi 5 kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika subira. Vivyo hivyo na wazee wa kike. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishayo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, watii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Amina.
Amen. Now, the verses go on to talk about the men, so maybe you can read that in your own time.
Najua vesi hii, andiko hii pia linazungumza, linaendelea kuzungumza mengi kuhusu wanaume. Nanyi wanaume mnaweza mkayasoma hayo kwa wakati wenu. We should love our wives.
Okay.
Ndiyo.
My sisters, this is some really good instruction.
Wadada wenzangu, huu ni ushauri mzuri ambao Biblia inatupa.
But I don't see this as really hard, someone with a stick telling me how I should be.
Na sidhani kama jambo hili ni ngumu ya kwamba mpaka mtu achukuliwe fimbo na kuanza kukaziwa na kuambiliwa hivi ndivyo gisi unavyopaswa kuwa.
This is how I want to be.
Bali hivi ndivyo gisi unavyotakiwa, ninavyotakiwa niwe.
This is the person I want to be so that I'm a blessing to my brothers and sisters.
Hii ndiyo tabia ya mwanamke ambao unavyopaswa kuwa ili uwe baraka kwa ndugu zako katika Kristo.
So I don't know what older and younger means, really, age-wise.
Kweli kweli kiuwazi ni kwamba hapa sijui, sina uhakika kinaganaga wanapomaanisha ya kwamba vijana na wazee wanamaanisha umri wa miaka mingapi. Hapo ndio sijui vizuri vizuri.
So I see myself as an older woman,
Kwa hiyo mimi ninajitazama mwenyewe kama vile mzee, mwanamke mzee.
but younger can also mean the very young women.
Pia vijana inaweza ikamaanisha kama vile dada yetu hapa.
Because whether you're older or younger,
Kwa sababu wakati unapokuwa mzee au kijana
you can be blessing the people in your church.
unaweza ukawa baraka kwa watu ndani ya kanisa lenu.
So older women, it says we must be reverent how we live.
Kwa hiyo inasema kwa wamama, kwa wanawake wazee tunapaswa kuwa mifano ya kuigwa jinsi ya kuishi.
We should be showing respect.
Tunapaswa tuonyeshe adabu.
And then we model that to the younger women.
Na ile adabu tunayoionyesha tunaifundisha kwa vijana wetu wa kike.
It says that we shouldn't be slanderers.
Inasema ya kwamba hatupashwi kuwa watu wasingiziaji.
This is about talking badly, isn't it, about other people.
Wasingiziaji ni watu wale wanaonena mabaya kuhusu watu wengine.
Do you know what we say with our tongue
Je, mnajua kama yale tuyatamkao kwa midomo yetu
can either bless and build up our brothers and sisters,
yanaweza yakajenga na kubariki, yanaweza yakabariki na kujenga wandugu wetu katika Kristo?
but sadly, this little part of our body
Lakini kwa ubaya, aka ka kiungo kadogo ka mwili ambao ni ulimi
can cause so much damage.
unaweza ukasababisha moto mkubwa ambao unaweza ukashindwa na kuzimika.
So we should be using our voice, our tongue to bless our brothers and sisters,
Kwa hiyo hacha tutumikishe ulimi wetu na sauti zetu kwa ajili ya kuwabariki wapendwa katika Kristo
to build them up and encourage them.
na kwa ajili ya kuwajenga pamoja na kuhimizana moja kwa mwingine,
Not saying bad things. In English we say behind their back.
na sio kusema kufanya usengezeaji au kumsengenya mwenzako.
Not gossiping.
Hapana kutetana.
All these things are so worldly
Mambo yote haya ni mambo ya kidunia
and bring so much harm
na yanaleta maumivu makubwa
and break up a church family.
na yanaweza yakaharibu na kuvunja familia au kanisa la kifamilia.
So I would encourage us women to be women who use our tongue to encourage each other.
Kwa hiyo ningelipenda kwenda kuhimiza wanawake ambao wako mahali hapa, tuwe wanawake ambao tunatumikisha ulimi wetu kwa ajili ya kuhimizana moja na mwingine.
Every day, think of someone you can go say, hey, I was blessed by how you led us in singing.
Kila siku ukiwa unafikiria hata kuhusu mtu ambao unamfikia, unamwambia kweli nilibarikiwa sana kwa jinsi ulivyotuongoza kuwa katika maabudu au katika ibada kwa wiki jana.
Can you do that?
Unaweza ukafanya hivyo
Yeah? With our phones,
kwa kutumia tu simu zetu.
we can send a word of blessing every day.
Unaweza ukatuma hata neno la kubariki, ukambariki mwenzako kwa kumwandikia hata ujumbe kwenye simu.
Titus also says we shouldn't be addicted to wine.
Tito pia anasema ya kwamba tusiwe wanawake, msiwe walevi wa mvinyo nyingi.
And then he says, teach what is good
Kisha anaendelea kwa kusema ya kwamba fundisheni yaliyo mazuri
and train the younger women.
na kuwafunza hawa watoto wadogo.
You have so many beautiful younger women and little women here as well.
Sisi tumebarikiwa katika kanisa hili kuwa na watoto wadogo wengi pamoja na mabinti twingi.
So many beautiful young women here.
Tuko na mabinti wengi mahali hapa, tena wazuri, warembo warembo kabisa.
Older women, it's our responsibility to train them,
Kwa hiyo wamama wazee, ni jukumu letu sisi kuwafundisha hao mabinti wetu, vijana wetu,
to teach them to love Jesus,
kuwafundisha kumpenda Kristo,
to teach them the way of Jesus.
kuwafundisha njia na nyayo za Kristo.
When they go to school, it's really hard.
Wanapokwenda shuleni inakuwa vigumu.
I can teach them how to take Jesus into school with them.
Ninaweza nikawafundisha jinsi ya kumbeba Yesu Kristo shuleni kwao
To tell them the Holy Spirit will help you at school.
na kuwaambia wanangu ya kwamba mwendako shuleni Roho Mtakatifu atawasaidieni.
It's so exciting that we can be part of training the next generation.
Kwa hiyo ni jambo la kupendeza sana sisi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaigiza na kufundisha jamii lijayo au taifa lijayo.
Teach them to love God's word.
Wafundishe kulipenda neno la Mungu.
Okay, teach them this is the best book they can ever have.
Wafundishe kuwajulisha kwamba hiki ndio kitabu kizuri ambacho wanachoweza kuwa nacho katika maisha yao.
And then Titus says to teach the young women
Kisha Tito anasema kwa kuwafundisha vijana wetu,
to love their husbands and their children.
kuwafundisha watoto wetu wa binti wapende waume zao pamoja na watoto wao.
Amen.
Amen.
To teach us how to love our husbands. We model that.
Kutufundisha sisi jinsi ya kuwapenda watoto waume zetu, yaani tunakuwa mfano wa kuigwa jinsi ya kuwapenda waume zetu.
To make sure that every day, this is my husband.
Huyu ni mume wangu, kuhakikisha ya kwamba
Every day you tell your husband that you love him.
kila siku unamwambia mume wako ya kwamba ninakupenda,
That you thank God for your husband.
ya kwamba unakuwa unamshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako, sawa?
Days when maybe you don't feel that.
Hata katika siku zile ambao unajisikia ya kwamba amekukwaza ama unajisikia saa vile upendo umepunguka, lazima unaendelea kumwambia ninakupenda tu.
Now, for those of you who do not have a husband,
Na kwa nyinyi wengine ambao hamna waume,
we still have a lot to learn about honoring our brothers in Christ.
bado tuko na mengi ya kufanya kwa kuwaheshimu na kuheshimisha wakaka zetu katika Kristo.
But it was my job to model to my daughter how to love my husband,
Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kuwafundisha mabinti wangu jinsi ya kuwapenda waume zao kwa kupitia mimi upendo wangu kwa mume wangu.
how to love her husband, not my husband.
Jinsi ya wao kupenda waume zao, hapana wao kupenda mume wangu, wao kupenda waume zao.
So women who are married, it's your responsibility to train those who are not married.
Kwa hiyo wamama ambao mko katika ndoa mmeolewa, ni majukumu yenu kuwafundisha wale ambao bado hawajaolewa jinsi ya kuwapenda washeri bebe wao.
And one thing you are fantastic at
Na kitu kingine ambacho nyinyi kabisa ni wataalamu kwa hilo jambo
is older women training younger women to care for the children.
ni kwa jinsi wazee waendelee kuwafundisha vijana wao jinsi ya kuwatunza na kuwajali watoto wao.
This is family.
Hii ni familia, sivyo?
You are all caring for all the children.
Sote tunakwenda kuwatunza na kuwajali hawa watoto wetu.
The older women are modeling how to look after the children.
Kwa hiyo wazee wetu wa kanisa wanakwenda, wanawake wetu wazee wanakwenda kuwafundisha vijana jinsi ya kuwatunza watoto wadogo.
Now, Titus also says, be self-controlled,
Pia Tito anakwenda kuendelesha kwa kusema ya kwamba pawe na kiasi,
be pure.
ya kwamba muwe safi.
And then it's really important, he says, be kind.
Na kisha kwa kumalizia, hakumalizia tu hapo pakuwa usafi, anaendelesha kwa kusema ya kwamba tuwe na wema, mema.
Be kind, yeah? We live in a world that is not kind.
Tunaishi katika ulimwengu ambao wema haupo tena.
We should be modeling what it is to be kind.
Hivyo tunapaswa kujifunza kuonyesha, kufundisha ulimwengu jinsi ya kuwa wema.
And it starts in our family.
Na uwema unaanza katika familia zetu.
If you find it difficult to be pure or self-controlled or kind,
Kama wewe unajikuta ngumu kuwa msafi, kuwa na kiasi na kuwa na wema,
we have the Holy Spirit to help,
ujue ya kwamba tunaye Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi.
because they are fruit of having the Holy Spirit in us.
Kwa sababu kuna matunda ya kuwa na Roho Mtakatifu. Haya ni matunda ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu.
And then Titus says, teach the young women to be busy at home.
Pia Tito anakwenda kuendelesha kwa kusema ya kwamba wafundisheni hawa vijana wetu kuwa wafanyakazi nyumbani mwao.
I think you are all very busy women.
Ninajua ya kwamba nyinyi wanawake wa kanisa hili kabisa ni wamama ambao huwa mnakuwa busy sana.
Whether you're married or not, I know that you're very busy women.
Ninajua uwe unaoa, unaolewa au hauolewi, ninajua ya kwamba nyinyi wamama mnakuwa busy kabisa.
And I also know that your culture is very good at training your girls to be really busy.
Na ninajua pia ya kwamba mila na desturi zenu ziko pia nzuri katika kuwafundisha watoto wadogo jinsi ya kuwa busy na kufanya kazi ndani ya nyumba. Hatuleani ile ya kusema mgonjwa mwingine.
Yeah, my culture has a lot to learn from your culture.
Hivyo mie mila yangu inahitajika ijifunze mengi kutoka kwenye mila yenu.
So carry on teaching your younger women to be busy at home.
Jinsi mnavyowafundisha hawa watoto wenu, mabinti wenu, vijana wenu wa kike jinsi ya kuwa busy wakifanya kazi nyumbani.
But bring this all to our church family.
Na pia kwa kuleta yote haya katika kanisa letu la kifamilia,
Women, let's model what it is to be kind,
Wamama, wanawake, acha tuonyeshe mfano wa inamaanisha nini kuwa wema,
to be thinking and saying the best about each other,
kwa kuwa tunazungumza na kuwaza kuhusu mazuri kutoka kuhusu walimu wetu
and to be caring for us because we're family.
na kwenda kujali mmoja kwa mwingine au kujaliana kwa sababu sisi ni familia.
So that's how I can be at church as a woman of God.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyopaswa kuwa au ninavyoweza kuwa katika kanisa kama vile mwanamke wa Mungu.
But now I want to look briefly about what can I bring to church.
Pia kwa kumalizia, ninapenda niende kuangalia kwa ufupi ni jambo gani ambalo ninaloweza kusaidia au kuchangia kwenye kanisa.
Now, I don't just mean a bag of snacks for the children,
Kwa hiyo hapa simaanishi ya kwamba kwenda unauleta ule mkate wa njiani kwa ajili ya watoto kanisani, hapana.
which is great.
Ambao ni vizuri kuleta ule mkate ili watoto wakilia mnawapa, ndio ni bien.
But I'm talking about the contribution I can make to church.
Lakini ninachomaanisha zaidi ni kuhusu mchango ambao ninaoweza kuchangia zaidi kwenye kanisa,
What is my part to play here at Neema?
ambapo kila mmoja anakuwa anajiuliza ya kwamba ni nafasi gani ambayo au ni mchango gani ambao ninaweza nikacheza au nikachangia katika kanisa hili la Neema.
In Corinthians, Paul says to us,
Katika Wakorinto Paulo anatuambia
when you come together,
eti mnapokuja pamoja,
each of you can bring a song,
ya kwamba kila mmoja wenu anaweza akaleta wimbo,
you can bring a Bible verse,
anaweza akaleta aya ya moyo,
you can bring a word of testimony.
unaweza ukaleta ushuhuda.
Sometimes you can bring a tongue
Wakati mwingine unaweza ukaleta kwa lugha, ukanena kwa lugha,
or the interpretation of
au wakati mwingine ukaleta utafsiri wa lugha.
The point is, we can all bring something to share.
Kwa hiyo tunaweza, pointi ni kusema kwamba tunaweza tukachangia au tukaleta jambo la kuchangia ndani ya kanisa.
So you are really good at bringing testimonies.
Kwa hiyo nyinyi mko wazuri sana kwa kuleta ushahidi, ushuhuda.
I loved that my brother came and brought a song.
Ninapenda ndugu yangu pale ambaye alikuja na kuchukua microphone na kuchangia katika wimbo.
Later you can tell me what your song was.
Kisha baadaye utaniambia wimbo ule tuliokuwa unaimba ulikuwa unamaanisha nini.
But before you come to church, the hours, the days before Sunday,
Lakini kabla haujaja kanisani, siku masaa au siku kabla ya Jumapili,
you can be preparing. What can I bring to share that God has done?
unaweza ukajiandaa ukasema, hivi ninaenda kanisani, ni kitu gani ambacho nitachangia au ni kitu gani ambacho nitapeleka kanisani?
Do you know that God gives each one of us special gifts to bring?
Je, unajua ya kwamba Mungu amepatia kila mmoja wetu zawadi na karama yake ya kusema unaweza ukaleta kanisani?
Today we haven't got time to look at them.
Leo hatuna muda wa kusema tutazame hizo karama na zawadi ambazo Mungu ametupa.
They're in Corinthians, and another day Gilbert will look at them with you.
Lakini siku nyingine tutazitazama hizo karama ambazo Mungu ametuandalia.
But God gives each one of us gifts to bring to church,
Lakini Mungu amepatia kila mmoja wetu karama za kusema tulete kanisani
to encourage and build up our brothers and sisters.
ili tuimizane kwa kujengana mmoja na mwingine.
That's for everyone. That's not just for women. That's for everyone.
Hizo ni karama ambazo Mungu ameziweka kwa kila mmoja, sio tu kwa wanawake bali kwa kila mmoja.
But I wanted to look at a woman called Lydia.
Kwa kumalizia, mnapenda tutazame kuhusu mwanamke anayeitwa kwa jina la Lydia ndani ya Biblia.
And I think she's a great example of what women can bring to church.
Na ninaamini Lydia ni mfano mzuri wa jambo lile ambalo mwanamke analopaswa kulileta ndani ya kanisa.
She lived and worked in a town that was not her home.
Lydia alikuwa anaishi katika mji ambao sio nyumbani kwao au sio nafasi pake alipozaliwa.
But there she A group of women to pray.
Lakini pale alipokuwa anaishi Lydia, alikusanya umati wa watu kwa ajili ya kuwa wanafanya maombi.
Every week, these women,
Kila Jumapili au kila wiki walikuwa wakikutanana wanasali.
every week they loved to gather together and pray to God.
Walikuwa wakikutanana, anakusanya umati wa watu kila wiki, wanakusanyana wanaomba.
And the Apostle Paul came to their town.
Na Paulo akawajia, akaja katika mji wao,
They came to the town of Philippi.
akafika katika mji wa Wafilipo.
And Paul and his friends told these women about Jesus.
Na Paulo pamoja na marafiki zake wakawaambia hawa wanawake habari za kuhusu Yesu.
They didn't know about Jesus before.
Walikuwa hawajui habari yoyote kuhusu Yesu hapo awali.
But these women gave their lives to Jesus.
Lakini wanawake hawa walipeleka maisha yao kwa Yesu.
And historians think they were actually the first women in Europe to become Christians.
Na katika historia wanawaza na kufikiria ya kwamba hili kundi la Lydia ndio walikuwa wanawake wa kwanza katika Ulaya au Europe kumwamini Kristo.
And the thing is, she models that we as women are really good at getting together to pray.
Na jambo kubwa ni kwamba sisi kama vile wanawake, kitu kimoja ambacho walichoonyesha ni kwamba sisi kama vile wanawake ni njia, ni tunaweza kuwa na urahisi wa kukusanya watu kwa pamoja na kuomba.
I would encourage you to get together in little groups or bigger groups and pray.
Kwa hiyo hivyo ningelikwenda kuwahimizeni kila mmoja ya kwamba tuendelee kukusanyika na kuomba.
Pray for your church and your leaders.
Waombeeni watoto wenu pamoja na kuombea viongozi wenu.
Pray for your families.
Ombeeni familia zenu.
Now, God has brought you to Sweden.
Mungu amewaleta eni hapa Sweden.
Did you know Sweden is the most atheistic country in Europe?
Je, mnajua kama Sweden ndio hii moja kati ya nchi zilizoko hapa Europe za watu wasiomwamini Kristo?
Pray for Sweden.
Kwa hiyo ni jukumu lako kuombea hii nchi Sweden.
Now, as well as praying, Lydia and her friends
Na wakati walipokuwa wanaomba, Lydia pamoja na marafiki zake
were very good at offering hospitality.
walikuwa watu wazuri katika kuwapokea wageni.
People were invited to their houses to eat
Watu walikuwa wakiwakaribisha watu katika nyumba zao kwenda kula na kwenda kukaa.
and to stay. Now, again, I know that you are very good at opening your homes to each other,
Ninajua ya kwamba nyinyi ni wazuri katika kufungua nyumba zenu
at looking after each other.
na kwenda kujaliana moja na mwingine.
Let's do that more and more.
Acha tuendelee kufanya hilo jambo zaidi ya zaidi.
And this is something you can do to your friends who do not know Jesus.
Na hili ni jambo ambalo unaweza ukafanya kwa marafiki zako, kwa watu wale ambao wasiomjua Kristo.
So, as we finish,
Kwa hiyo tunapomalizia,
I want you to be excited about what you as women of God can do in your church life.
napenda mpate kuwa na furaha kubwa na kufurahia yale ambayo nyinyi mnayoweza kwenda kulifanya kama vile wanawake wa Mungu katika kanisa lenu.
Firstly, by who you are,
Cha kwanza, jitambueni nyinyi ni wanani.
and then the contributions you can make in church.
Kisha cha pili, kila mmoja ajiulize ni mchango gani ambao unaweza ukachangia ndani ya kanisa.
So my sisters, shall we do this together?
Kwa hiyo wapendwa wa ndugu, je, si tufanye hili jambo sote kwa pamoja?
Shall we come and give all that we can to our brothers and sisters here?
Si tunapaswa tulete yote yale tunayoweza kuleta kwa ndugu zetu pamoja na wakaka zetu ndani ya kanisa?
Older women, let's train our younger women.
Wazee wanawake, wazee wanawake, tuwafundishe mabinti wetu.
And my brothers, my brothers, will you support us as we seek to be women of God in this world today?
Na wakaka zetu tunaomba mtuunge mkono wakati tunapojaribu na kuhakikisha kuwa wanawake kama jinsi wanawake wa Mungu ndani ya kanisa. Tusimame tuombe.
Thank you, Father God, that you love each one of us so much.
Asante Baba Mungu kwa sababu umependa kila mmoja wetu zaidi sana.
Thank you, Father God, that you called us to be men and women of God.
Asante Mungu kwa sababu ulituita sisi kuwa wanawake, kuwa wajakazi na watumishi wa Mungu.
Thank you that we are part of your family.
Asante kwa sababu tuko miongoni mwa familia yako.
And I want to pray for my sisters here in this room.
Baba, ninakwenda kuombea wadada zangu ambao wako katika nafasi hii.
Holy Spirit, will you come on each one of them?
Roho Mtakatifu upate kwenda kushuka ndani ya kila mmoja
Will you remind them that Father God has everything they need?
na upate kwenda kuwakumbusha Bwana ya kwamba wewe Baba Mungu uko na kila kitu tunachohitaji, wanachohitaji,
And will you stir them to be the women of God that you created them to be?
na utakwenda kuwafanya kuwa wanawake wa Mungu ambao wewe Mungu mwenyewe uliowaumba ili wapate kuwa,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu abariki kila mmoja kwa ujio wake wa siku ya leo. Naamini tumebarikiwa na tumesikia ni lipi tunalohitajika kulifanya kama vile wajakazi wa Mungu, kama vile pia hata watumishi au wakaka, kile wanachopaswa kufanya. Na tukifanya ile kwa pamoja, tutakwenda kumrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matangazo tu machache. Tangazo ya kwanza ni kwa ajili ya mchango wa wamama. Wamama wako na mchango wanaochanga kwa ajili ya kumulaga dada Nyota ambaye mwezi wa 10 tarehe 14 yuko nafanya harusi hapo Malmo, na ndiko atakakokuwa akiishi. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, basi tunaamini pengine Mungu atawaleta tena hapa Stockholm. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa mchango wako umeshakuwa nao, waone wa mama, muone Mama Angel, uzungumze naye akuambie, au kwa maelezo zaidi kama huko kuwepo unaweza ukamuona. Hivyo hivyo kwenye tangazo hilo tunaelewa ya kwamba Malmo ni mbali na sio kila mmoja atakayeweza kwenda kule. Kwa hiyo ikiwa uko mtoto wa kanisa ambao umeshapiga maamuzi ya kwamba utakuwa kule, yawezekana ushanunua tiketi, yawezekana ushasema ya kwamba haupendi kukosa kwenye mariage hiyo, hakikisha unafikisha ujumbe kwa mtumishi wa Mungu Bya Mungu kwa ajili ya kusema akupatie invitation yako, kwa maana kanisa tuko na invitation zetu na tunahitaji kujua ni wanani ambao wako tayari kwenda ili tuwapatie hizo invitation. Itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana invitation ziko kidogo. Kwa hiyo ikiwa utakuwepo, nione au muone mtumishi wa Mungu Bya Mungu ili akupatie invitation.
Amen, amen.
Tunaendelea pia na matangazo. Tangazo kuhusu mchango kwa ajili ya kuwa tunasaidia hapa, tunaendelea nayo kwa wale ambao wako wanachangia, kwa wale ambao wako wanaswishi, Mungu awabariki. Na kwa wale ambao kuchangia kunakuwa kugumu, tutaendelea na kuwa tunatoa sadaka au chombo chetu cha sadaka kitaendelea kuwa kinaanza kuwa kwa kuanzia mwisho wa mwezi, kwa ajili ya kusema yule ambaye anakuja na sadaka yake isirudie. Ikiwa utaweza kuwa unatoa sadaka, ikiwa utaweza kuwa unatoa kila mwisho wa mwezi ya mchango, yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mchango utakuwa ni mchango na sadaka itakuwa iko pale, kwa sababu tunahitaji vitu vingi. Kwa mfano leo ngoma yetu hairudishi tena Mungu utukufu, tutanunua na nini? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitari bezi ikiharibika tutanunua na nini? Senti ikiharibika, masinga yaisha kuwa mafupi, tunahitaji kununua. Si vizuri kila kitu, hata vitu kama hivi tuwe tunaomba, ni vizuri na sisi tunakuwa tunachangia. Kwa sababu hiyo chombo chetu cha sadaka kitakuwa kinakuwa pale kwa ajili ya kuchukua gharama Kama na hizo. Haleluya. Tangazo jingine ambayo iko katika kwa ajili ya mwaka kesho, Kanisa la Neema iko inaandaa mkutano mwaka kesho ambao utakuwa mkutano utakaokusanya kila mtoto wa Kanisa la Neema Sweden yote mzima, mahali popote alipo. Yaani anakaribishwa, tiketi ndio itakuwa yake, mahali pa kulala, mahali chakula. Sisi watoto wa Kanisa la Neema ambao tuko Stockholm tutakwenda kuwagharamia, tutakwenda kuwatunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtoto wa Kanisa la Neema tuanze kuambia, kuwajulisha ili waanze kujiandaa, waanze kukutaniwa wanachunga. Mwaka kesho tutakuwa na mkutano wa watoto wote wa Kanisa la Neema. Sio jambo la kupendeza jamani? Haleluya. Walio Sandviken, walio Linköping, walio Tobo, walio Harvesta, walio wapi, walio Malmo, wale watakao kuwa wako Malmo, watakao kuwa wako Malmo waishaenda wanasikia hivyo. Haleluya. Kwa hiyo hizo ndio tangazo ambazo tuko nazo na tumependa watoto wa kanisa tujulishane, na Mungu awabariki nyote kwa kufika siku ya leo na kwa kufika kwa wingi. Hapa ambapo tunafika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Acha tumuombe mtumishi wa Mungu Morris apate kuja kubariki taifa la Mungu wakati wanapoondoka, na kanisa mzima tusimame.
Encouragement to us.
Asante Yesu kwa ajili ya kutuhimiza.
Thank you, Jesus. You are with us every day.
Asante kwa sababu wewe u pamoja nasi kila siku
You are looking over every life.
na unakwenda kuchunga kila uzima,
You're bringing life to every one of us.
unakwenda kuleta uhai kwa kila mmoja wetu.
Holy Spirit, let the life of God live in us,
Roho Mtakatifu, hacha nuru ya Mungu ipate kuishi ndani yetu
that we would be strength to one another
ili tupate kwenda kuwa shujaa kwa mmoja na mwingine,
as brothers and sisters in Christ,
kama vile wapendwa wa ndugu katika Kristo,
and that the life of God in us
na ya kwamba uzima wa Mungu ndani yetu
would be light and hope and joy to the world.
utakwenda kuwa uzima, nuru, furaha katika ulimwengu.
So let your life flow through us, we pray, oh God.
Acha Bwana uzima wako upate kwenda kumiminika ndani yetu, tunaomba Bwana.
Give us strength and peace and joy for this week, we pray.
Utupatie nguvu na amani na furaha katika wiki hii, tunaomba kwa utukufu wako Bwana.
For the glory of God. Amen.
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 Amen. Piga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tusalimiane, twende na amani ya Bwana.